Ayo waiona hiyo. Mzigo unaitwa Iyo kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa na wakali kutoka huko nchini Afrika Kusini. Hatimaye leo hii kichupa kimedondoka, vinu vyanuka. Wataalamu wa mambo huwa tunasema hivyo, vinu vimenuka mitandaoni right now hapa kaliki. It's all about iyo waiona hiyo. Ebana, kila kona right now unayopita, it's all about video ya hiyo. By the way, hii ni ngoma ya mapiano ambayo imefanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa Afrika Mashariki, lakini pia naona imepenya mpaka huko nchini Afrika Kusini kwa wenyewe, lakini bila kusahau nchi mbalimbali kutoka hapa barani Afrika na nje pia bara la Afrika. Naona watu wengi wameikubali ngoma hii inayokwenda kwa jina la Iyo kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hii ni ngoma ya Diamond akiwa na wakali kutoka huko nchini Afrika Kusini. Hapa namzungumzia mtu mzima Focalistic, lakini pia yupo Ntosh Gaz, wapo pia Mapara A Jazz, wametisha kweli kweli na mzigo ni wa moto kweli kweli. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wengi sana ambao walikuwa wanisubiria kuona video ya ngoma hii, na kitu pekee ambacho nilikuwa nahitaji kukiona, nisiwadanganye, nilikuwa sitaki kuona dressing codes, japo sawa, najua mtu kama Focalistic ni mnyama sana kwenye kuvaa, nilikuwa nahitaji kuona akikutana na Diamond hali itakuwaje, lakini pia ni mvimbaji kweli kweli. Nilikuwa nasubiria nione akikutana na mwamba hali itakuwaje. Jamaa humo ndani ametisha kweli kweli, anajiamini, ana confidence ya hali ya juu, hajali huyu ni Diamond, hajali ni nani. Lakini bado Diamond naona kwenye video amefanya vizuri sana. Ukisikiliza vizuri audio, kuna baadhi ya watu wanasema oh, Diamond bana kakimbizwa na hawa South Africa na vitu vingine vingi vimeongelewa, ila kwenye video mwamba waga ni level nyingine. Amesha shoot video nyingi sana na huwa ana confidence ya aina yake na mapozi ya aina yake katika kamera. Akiona tu kamera hivi mwamba anageuka kweli simba. So kwenye audio sawa, maneno yaliongelewa mengi, lakini naona kwenye video jamaa kanyosha watu kuanzia kwenye mavazi, dressing codes zote, naona yeye kapendeza zaidi. Nimekwambia kwamba Focalistic pia naye ni mnyama sana kwenye kuvaa, lakini naona humu ndani akakimbizwa kweli kweli kwenye kuvaa na Diamond. Lakini pia mapozi kucheza, Focalistic sio mkali sana kwenye kucheza, Mapara A Jazz, lakini pia Ntosh Gaz mtu mzima naona kwenye kucheza pia mwamba Diamond Platnumz kawafunika. Lakini hawa wasanii sio watu ambao walikuwa wanatakiwa kuonyesha kucheza sana hata kama hawajui, lakini walikuwepo wale dancers. Ndio kitu ambacho kimenivutia zaidi kwenye hii video. Nadhani wewe pia ukitazama hii video ndio kitu ambacho kitakuvutia sana. Watu wamecheza kweli kweli, na ni wimbo ambao unahitaji watu wacheze, so wameutendea haki wimbo huu. Naona kuna madancers wengine wanatokea hapa hapa nchini Tanzania, ila kuna wengine naona kabisa Diamond ni kama kawasafirisha hivi kutoka nchini Afrika Kusini na kuja kushuta hapa video nchini Tanzania. Director ambaye ameongoza video hii jamani ni Hanscana kutoka Hanscana Brand, all the way kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Right now tunawaamini madirector wetu wanafanya kazi nzuri. So Hanscana ndo ameongoza video hii na imependeza kweli kweli, imefana, nimependa set zote, wamedesign vizuri, lakini mimi nimekwambia kwamba nilikuwa nahitaji kuona watu wakicheza, na ni kitu ambacho naweza kusema nimekiona katika hiyo video. Diamond Platnumz hajatufanyia makosa kabisa, yeye mwenyewe amecheza, lakini pia madancers wamecheza. Naona hao madancers wa South Africa jamani, namna ambavyo walikuwa wanazichukua sio kitoto. Kuna huyu mtoto mmoja, msichana mmoja mdogo, nadhani huyu ni South Africa, na wenzake hawa nahisi Diamond Platnumz kawatoa huko nchini Afrika Kusini kuja kusherehesha video hii ya hiyo ngoma ya kwake yeye akiwa na wakali kutoka huko nchini Afrika Kusini. Lakini pia naona kuna hao wanafunzi. Hao wanafunzi sijajua ni raia wa wapi hawa. Jamani, ni Watanzania wanacheza mapiano hivi? Jamani sijawajua vizuri hawa, lakini kwa mtu ambaye anawafahamu vizuri hawa wanafunzi wamenivutia sana, nisiwadanganye. Walikuwa wanacheza katika darasa hilo. Wamenivutia sana sana tena sana. In short, video hii jamani unaweza kuiangalia sasa hivi ukairudia tena na tena na tena. Inavutia kwa kweli. Watu walikuwa wanahitaji kuona watu wakicheza na kweli tumeona watu wakicheza. Vitu vingine ambavyo vimenivutia zaidi ni color grading ambayo Hanscana ametumia, haiumizi macho, unaweza kutazama na isikuchoshe, isikuboe. Lakini pia dressing codes za watu wote ukiachilia mbali Diamond peke yake, Focalistic pia ameng'aa, lakini pia Mapara A Jazz wameng'aa, wamependeza, bila kumsahau mtu mzima Ntosh Gaz amependeza pia. So dressing codes, mtu ambaye amehusika kwenye mavazi amefanya kazi yake vizuri kabisa ipasavyo. Lakini pia nipende kumpongeza producer wa ngoma hii. Huwezi amini producer anatokea hapa hapa 255 nchini Tanzania, na si mwingine bali ni Zombie Stukizi. Ukisikiliza vizuri hii ngoma unaweza kuhisi producer anatokea huko nchini Afrika Kusini. Cause imepigwa kia mapiano yenyewe ile OG. Wamepita mule mule, lakini producer huwezi amini anatokea hapa hapa nchini Tanzania. So Stukizi bana Zombie, naomba nikupongeze, lakini sio wewe peke yako. Pia Liza amehusika kwenye finishing, namaanisha mixing pamoja na mastering. Huwa ni mkali sana kwenye kuifanya hiyo kazi. So Stukizi pamoja na Liza pia inabidi tuwape hongera zao. Wapi tutalala ke iwe? Jamani, mimi ni mpenzi sana wa mapiano. Kuna baadhi ya watu pengine hawalijui vibe la mapiano. Amapiano mtu ukitaka kuenjoy sikiliza kwenye mziki mkubwa, mziki ambao unakita kweli kweli. That's why watu wengi wakienda huko club wanaenjoy na ngoma hizi za mapiano. Amapiano zikipigwa tu unaona watu ni kama wanavurugwa hivi. So balaa la mapiano mara nyingi huwa liko huko club. Diamond Platnumz ameona asipitwe, na pia akaona hapa na mimi naomba nitembee humu humu. Ukienda huko club ikifika ile session ya mapiano, basi na mimi pia mpige magodoro tumeloweka maji, magodoro tumeloweka. Naomba nisome maoni ya wadau wawili watatu. Zino naweza nikasema ngoma ni kali, kumbe kuna baadhi ya watu wanaona Middle Simba bana, mbona ngoma kawaida. So naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kuhusiana na ngoma hiyo ya Iyo ya kwake, video ya ngoma ya Iyo ya kwake Diamond Platnumz akiwa na Mapara A Jazz pamoja na Ntosh Gaza. Naomba nianze na comment ya Diamond Platnumz mwenyewe. Alikuja hapa na kusema kwamba thanks for watching hiyo music video, click, akaweka link hapo. Okay, sawa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba tutakosaje kuiona hiyo na ipo kila mahali jamani. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba jamani imetoka. Anaitwa Stefano Temvevo, anasema kwamba Rolls Royce hiyo, wangapi wameiona hiyo? Tisha sana Simba. Anaitwa Ketinana, anasema kwamba Sultae aliandika kilugha gani hiki? Sikipati vizuri. Anaitwa Swahili Nation, anasema kwamba Diamond Platnumz taking amapiano worldwide on behalf of South Africans. This is amazing. Kwamba Diamond Platnumz anauchukua mziki wa amapiano anaupeleka worldwide kwa niaba ya Waafrika ya Kusini. Anaitwa Hemedi Kiboko, anasema kwamba he's not Michael Jackson, he's Diamond Platnumz, king of all the time. Anaitwa nani huyu Simba? Anasema kwamba Diamond is the king of Africa. Anaitwa Benjamin Danani huyu, anasema kwamba Simba, thanks for representing East African musical. Maximum respect from UG. Anatokea UG huyu Uganda. Anasema kwamba can I see my fellow Ugandans in the building? Yeah, wapo wengi sana. Even hapa pia wananisikiliza wengi sana. Anaitwa Daima Nane, anasema kwamba mimi sijaangalia ile anataka tu. Okay, sawa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Diamond Platnumz truly is a remarkable artist. His hard work, talent, passion and creativity is something you can't take away from him. Jamani, naona watu wengi wanaisifia sana video hiyo ya iyo, waiona hiyo. Mimi pia naona midadi inanipanda. Nataka kuiangalia kila mara video wimbo huu wa Iyo. Kitu ambacho nimependa ni kwamba video imefanyikia hapa hapa nchini Tanzania, lakini imeleta maana. Naomba uniachie maoni yako sasa. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section kuhusiana na video wimbo huu wa Iyo. Bye bye till the next time.